Zoezi hili linaendeshwa kwa gharama kubwa. Chanjo hizi tulizoletewa, chanjo ni salama. Niko hapa kuhakikishia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye ameridhia Tanzania na sisi kuanza zoezi hili. Chanjo hizi ni salama, zimethibitishwa, zimekaguliwa na zimechunguzwa na kuonekana zina ubora wa kutosha. Niwaombe sana kila mzazi ahakikishe mtoto aliye chini ya umri wa miaka 5 anapewa chanjo hii. Imezuka tabia kila mtu anaangalia mtoto wake. Sasa naomba tutanue wigo. Ukienda kwenye chanjo, mpitie mama wa jirani. Ukienda kwenye chanjo, mpitie na jirani yako. Muhakikishe wote mnapeana habari na mnaenda kwenye chanjo ili taifa letu liwe salama zaidi.
Tuna huduma za nyumba kwa nyumba. Utatoka na sisi hapa baada ya zoezi hili kwenda katika baadhi ya nyumba kwenda kuzindua. Tutaendelea kuchanja nyumba kwa nyumba, na tunakuhakikishia kwamba hakuna mtoto tutakayemwacha nyuma katika zoezi hili la chanjo. Tunazidi kusisitiza, pamoja na kampeni na matangazo tuliyoyatoa, bado tunafanya pia njia ya mtu kwa mtu, kila aliyepata chanjo aweze kumuuliza mwenzie kama amepata, tuweze kuibua ambao labda kwa namna moja au nyingine hawakuweza kupata habari hizi kwa kupitia wazazi unaoona hapa.
Mkoa wa Singida tumejipanga vya kutosha katika awamu hii ya tatu kwa kuhakikisha kwamba tumeongeza idadi ya timu kutoka timu 627 zilizotumika awamu ya pili, na kwa awamu hii ya tatu tunazo timu 827 ambazo zitatumika kutembelea nyumba kwa nyumba na maeneo ya wazi kuhakikisha watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 wanapatiwa chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio. Mkoa wa Singida kwa awamu ya tatu tumepewa lengo la kuwafikia watoto 363,315 kwa awamu hii kuhakikisha wanapatiwa chanjo ya matone, ambaye chanjo hii kwanza ni salama, lakini pia inatolewa bure kwa watoto wote walioko ndani ya mkoa wa Singida na nchi nzima. Mkoa wa Singida tumefanikiwa kujipanga kwa kusambaza chanjo zote, chanjo za matone ambazo zinatarajiwa kutolewa kuanzia leo hadi tarehe 4 katika halmashauri zetu na kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Tumesambaza chanjo zote 417,800 katika mkoa wetu wa Singida, lakini pia tumefanikiwa kusambaza vifaa mbalimbali vya kuendesha zoezi hili ikiwemo kalamu za kuwekea alama kwenye kidole cha mtoto baada ya kupatiwa chanjo. Tumefanikiwa kusambaza mabango, vipeperushi, vibebea chanjo, vaccine carrier, lakini pia na nyenzo mbalimbali za uingizaji wa taarifa ili kuhakikisha zoezi letu linakuwa linaenda salama na tunafikia malengo.